It has been a wonderful day. We've had a good time together, just ministering to these kids, the Maggies School kids. And they are such a wonderful children. And we have had a beautiful medical camp today. It was reported that the kids, they are sick, about 150 of them. But I thank God that today they were able to get the medication. Actually, most of them have received the medication. And I just want to believe that they are going to feel well from the medicine that they have received, to have a good vacation, August vacation, until when schools open. Here at Akatuman, it's unfortunate that we do not have a dispensary here. It's really a problem if there are emergency cases. It's a problem because the nearest dispensary could be about 10 kilometers from here. So for serious cases, maybe they will just have to go on foot up to the dispensary, to Narus. But now here we need a dispensary.
Sisi ni watu tuko upande ya msituni. Hata Kenya anajua sisi kwa siku ya kura. Kwa siku hizi zingine zote hajui sisi. Mungu ndiye anajua sisi. Kama sasa vile siku ya kwanza alikuja akatujengea kanisa ndio hii. Ya pili kama tunaangalia akatuwekea shule. Hii shule ilimalizwa kwa wiki ngapi? Kwa siku nne. Hii shule ni ilisimama. Sisi tukaona labda mwangaza imekuja. Siku ya pili hata watu ya siasa kuona tumepata shule, tukaona siku ya pili watu ya siasa wameingia hapa, hata wanakuja kufungua shule pamoja na bishop. Sasa ndio mnaambia kama watu ya serikali wewe sahau, kama iko jinsi vile bishop anaomba, hata sisi tuombe tusaidie na ile sponsor kweli hiyo angenini tu, tungeomba tu mambo ya dispensary hiyo akitujengea tutakuwa mzuri. Na hata tunaomba hiyo nini hiyo sponsor vile hata tulisikia iko wakati alikuja hapa akasema atatuongezea darasa moja kwa watoto, tukaona ai kumbe hata Mungu iko hata.
Malaria ilikuja mpaka hata walimu ukaanza please, wakaanza kustuka kusema huenda hata hii chakula imekuwa ndio mbaya, kwa sababu mtoto anakuja huko nyumbani ikiwa ni mzuri, kifika hapa anashikwa na malaria, analala. Kwanza kama juzi hapa hata watoto wengi sana hawajafanya nini, hawajafanya mtihani mzuri sababu ya malaria. Ile kitu ambayo tunasema tumefurahia hiyo mambo ya Mungu, tumefurahia sana kwa sababu hata hii dawa imeangukia sisi siku ya leo, hatukuwa tumejua kwamba dawa itakuja. Otherwise kipawa ya Mungu ndiye ametupikishia.
I just want to speak the blessing of God upon each one of you in the mighty name of Jesus. May God bless you so much.
And may you continue to remember us in prayers. And